Yeah, ebana mambo vipi? Nafikiri kama tunakumbuka niliahidi nitawapa funzo, nitawafundisha kuhusiana na kitu kinaitwa neno. Neno ni kitu kikubwa sana na chenye nguvu hapa duniani na mbinguni. Ukiangalia vita, upendo, kitu chochote ambapo kipo duniani kinaanza neno. Walimwengu watasema maneno. Unasikia tunapanga mipango, lakini ile mipango inakuwa ni maneno. Kwa hiyo Mungu anabariki kupitia maneno. Pia laana inatokea kupitia maneno. Kwa hiyo usipuuze kitu kinaitwa neno, maana hata vitabu vya dini vinasema kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, yani Mwanzo ukurasa wa kwanza na mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno huyo huyo alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo usipuuze kitu kinaitwa neno. Yaani neno ndo Mungu mwenyewe, na neno ndo imani yenyewe, na neno ndo kila kitu katika hii dunia. Kwa hiyo ukisikia unasemwa neno, usipuuze. Ukisikia kinazungumzwa chochote, usipuuze, maana neno ndo msingi wa kila kitu. Elewa neno, utafika sehemu.